Exams.
So we head to Kilifi County, where the county government of Kilifi has unveiled a new specialized emergency service unit, fully equipped with paramedics and modern ambulances that are fitted with high-end medical equipment to deal with emergency cases in the county. Now, Governor Gideon Mung'aro also launched a renal unit and a warehouse to store medicines that are set to be supplied to the different health facilities. Speaking during the launch, he said now there are 3 beds at the renal unit for kidney patients. However, in 2 weeks' time, there will be an additional 13 beds to make the total bed capacity to 16. Additionally, there will be a doctor on standby who will actually supervise a patient's handling.
Ni huduma ambayo hatujakuwa nayo hapa Kilifi. Tulikuwa nayo kule hospitali ya Malindi, lakini pia capacity yake ilikuwa ni kidogo sana.
Lazima tuhakikishe kwamba katika warehouse yetu tumeweka madawa ya kutosha na tunafanya hivyo ili kila wakati tutakuwa tuna distribute, tunasambaza haya madawa. Yule ambayo amepungukiwa tunajua ni nani katika sehemu hii, katika zahanati gani, na tunachukua hapa tunapeleka kule.
Namshukuru mstahiki gavana kwa kutuletea mambo ya ambulance na kutuletea mambo ya dialysis. Hasa sisi ilikuwa saa zote twa panic kwa sababu mimi ni mgonjwa wa sukari.
Vifaa hivi vitaenda vingine kule. Tarehe 8 tutafungua hospitali ya Marafa ikiwa na vifaa vya kisasa, wagonjwa 105. Tarehe 12 tutafungua hospitali nyingine pale Mtwapa ya vitanda 50.